Masuala ya kazi yameshindikana huku kwenye tume ya usuluhishi, basi wanakwenda moja kwa moja, watakwenda nani watakata rufaa Mahakama Kuu.
Mm. Mhm. Mhm.
Hapo ndipo Mahakama Kuu yenyewe itaingia kwenye masuala yote ya kufanya kusikiliza kesi za nani za appeal, za rufaa.
Mm. Mm.
Hapo Mahakama Kuu, Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, hao ndio wanaweza kwa kushughulika na mambo ya rufaa.
Mm. Mhm.
Lakini huku kwa upande wetu, kwa mfano mahakama ya mkoa, mahakama ya mkazi, mahakama ya hakimu mkazi mkoa au mahakama ya wilaya au mahakama ya mwanzo, sisi hatuna mamlaka ya kusikiliza kesi za mahusiano ya kazi.
Mm. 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 Aha.
Ndio.
Yaani nitaka nifahamu hapo kwa sababu kuna wakati kesi ilienda alafu imeenda kule juu haikupata mwafaka. Sasa nilikuwa nasema hapa inaweza tena kukata huku afu kwenda kule, na namna ambavyo wanavyoendesha kesi zao nafahamika kwamba tofauti na huku unasimama kizimbani na unazungumza, lakini kule mnakaa huku nakaa huku, hakimu anakaa kule anazungumza na mambo mengine yanaendelea. Sawa. Mara baada ya kusikia hayo msikilizaji, leo Megan hakuwa na kazi kubwa. Kazi yake yeye ni hayo tu kidogo, tunadokoa tunakuja, lakini kubwa zaidi kwenye sehemu hiyo ya ajira, na kama tunavyomuuliza hapa, anasema kabisa kwamba masuala haya ya kazi bwana, kuja kwao huku kidogo inakuwa ngumu, sio sana mpaka ifikie hatua hiyo ya mwisho kabisa. Msikilizaji, tayari saa 2:50 tunaendelea. Alikuwepo hapa Peter Tungu akizungumza mengi juu ya ndugu zetu, lakini ni muda wako sasa wewe msikilizaji sasa kuuliza swali lolote lihusialo ajira, lakini pia lihusialo sheria mbalimbali. Hakimu yupo, lakini pia mtu wa CMA yupo kwa ajili ya kuweza kutoa majibu. Nakupa nafasi ya wewe msikilizaji, dakika 10 hizo zilizosalia kuweza kupiga simu na kuweza kuuliza maswali. Namba yetu haya bana, bila kutaja namba, naona tayari watu zetu wasikivu kweli kweli. Msikilizaji kwenye laini haya bwana, ngoja hapa vitu vikae sawa sawa. Haya bwana, kwenye laini. Halo,
Halo, za hapa studio.
salama, karibu.
Asante sana. Nioko hewani labda mkieka wa hapa maeneo ya Kinyangiri. Moja kwa moja mimi na swali dogo sana mheshimiwa.
Ndio.
Swali langu ni hivi, utakuta wengine wana hii sipo kuhusu sheria za usalama kwenye kazi. Utakuta mwingine labda wanaajiri watoto wadogo, labda kwa huyu labda hakimu kwa hao wanayeajiri wale watoto wadogo, utakuta hata hajaenda shule, yeye anaenda kufanyisha kazi. Huwa wanatoa hata waamuzi gani?
Sawa, imeeleweka swali. Swali hilo limeeleweka. Kwa maana ya wanaofanya kazi wakiwa wadogo na hali kadhalika mwenyewe anavyodhani kwamba sheria hairuhusu kuweza kufanya kazi wakiwa wadogo. Sheria inasemaje? Nafikiri kama kuna namna ya kujibu utakuja kujibu. Ngoja tupate simu ya pili na ya tatu. Kwenye line, halo.
Ajira za watoto.
Halo, unaongea na Samson Samson Magita hapa wilaya ya Mkalama Singida,
Habari za asubuhi. Karibu.
kuhusu ajira wanaoajiri watoto wadogo. Japo mada sijaisoma vizuri, lakini nasema kadri ya uwezo wangu.
Sawa.
Watoto wadogo unapoajiri, ina maana nitakuwa utumia hekima, kwa sababu kulingana na umiliki wa rasilimali. Watoto wadogo nitakuwa waajiri kitu ambacho mtu mwenye hekima na kuwajenga kimaisha zaidi, kwa sababu watoto wadogo bado akili hazijakomaa kama mtu mkubwa.
Unatoa maoni au unauliza swali?
Naam.
Haya bwana. Kwenye line, halo.
Halo.
Habari za asubuhi. Ndio.
Naongea na Onga Onga hapa kutoka Kikwete.
Karibu.
Asante. Mimi naona labda kama watoto wadogo waliofanya namna hiyo, labda mimi kama mimi nataka nimuulize huyo, sawa? Nataka nimuulize hivi, kama pengine mtoto mdogo alikuwa anaenda kufanya kazi kama hiyo, labda pengine watakusaidiaje? Kwa sababu gani? Wakienda kule wanapata matatizo, alafu wanakuja na matatizo hayo, watakusaidiaje kama mwenyewe pengine sio mtaalamu wa namna hiyo?
Swali limeeleweka? Sawa. Swali la mwisho hili hapa. Kwenye line, halo.
Halo Nyaungo,
Sumbe, karibu.
habari za studio.
Karibu moja kwa moja, muda ni mchache kweli kweli.
Ni Andrea Sumbe tokea pande za studio kwa Wajanja. Napenda kumuuliza hivi, Kwa mfano mwajiri na mwajiriwa, mfano tufanye tu huyu mwajiri anapomwachisha mwajiri wake kazi, mfano anamkatisha kabla ya mkataba, ni lazima atamlipa, si ndio? Mimi mfano nikaacha ghafla pale, naye nitamlipa yule anayeniajiri?
Swali zuri sana. Umeuliza swali zuri.
Naomba mnijibu. Ni Andrea Sumbe kutoka pale za Sindiko.
Hilo ndio swali la wiki. Shukrani sana Sumbe. Haya bwana, nafikiri katika maswali yote Sumbe ameweza kuuliza swali moja zuri sana kwenye vipengele vya ajira kwamba yeye nani kwamba mfanyakazi akisema kwamba leo Amini Nyaungo na kufukuza kazi na mimi natakiwa nilipe miezi 3, nafikiri sheria. Na sasa anasema kwamba ikiwa mimi sasa na mimi nimesema bwana naacha kazi leo, vipi, natakiwa nimlipe mwajiri ama inakuwaje? Moja kwa moja tupate majibu ya hayo ambayo umeweza kuyauliza, basi tuweze kumaliza ama kuhitimisha kipindi. Haya, twende kazi.
Asante. Mimi naomba nianze kujibu hili la pili la kuacha kazi au la kuachishwa kazi. Kama alivyouliza msikilizaji, ikiwa mfanyakazi sasa naye anaacha kazi. Kuacha kazi na haki za mwajiri na mfanyakazi ni pande zote. Kwa hiyo mfanyakazi anapoacha kazi na yeye anatakiwa kutoa notice. Sheria inasema kwamba mfanyakazi anapotakiwa na yeye anapotaka na yeye kuacha kazi, anatakiwa na yeye atoe taarifa kwa mwajiri wake. Sasa taarifa inategemea kwamba kwenye mkataba wao wa kazi walikubalianaje. Lakini kwa mujibu wa sheria, sheria imeweka kwamba taarifa inayotakiwa kutolewa ni ya mwezi mmoja kama mfanyakazi alikuwa ameajiriwa, kama makubaliano ya kiajira ni ya malipo ya mwezi, notice ni siku 28. Na kama makubaliano ya kiajira kwenye mahusiano ya kiajira malipo labda ni kwa kutwa, malipo ya notice ni siku 4. Kwa hiyo kama mwajiri anapotaka kumsitisha mfanyakazi ajira, anatakiwa atoe notice. Ndi hivyo hivyo ambavyo mfanyakazi akitaka kuacha kazi anatakiwa na yeye atoe notice. Kutoa notice ieleweke pia kwamba sio lazima mtu alipwe, ila anatakiwa atoe taarifa kwa kile kipindi. La asipotoa taarifa kwa kile kipindi, basi atatakiwa alipe. Kama anatakiwa atoe taarifa ya mwezi mmoja kabla, maana kwamba atoe taarifa mwisho wa mwezi atalipwa mshahara wake. Kwa hiyo alitoa taarifa mwanzo, atafanya kazi mpaka mwisho wa mwezi, atalipwa mshahara wake, then wataachana kwa sababu alikuwa ameshatoa taarifa. Kwa hiyo lengo kubwa pale ni taarifa, kama ambavyo hata mwajiri anatakiwa atoe taarifa kwa mfanyakazi. Sasa ile inavyotokea tunaita masaa 24, leo tu mwajiri, kesho anamwachisha kazi, ndio pale sasa anatakiwa amlipe malipo badala ya taarifa. Maana kikubwa kinachotakiwa ni taarifa. Sasa taarifa isipotolewa ndio mbadala wake unakuwa sasa ni malipo badala ya taarifa. Kwa hiyo kama ni mfanyakazi tu ameamua kuacha na yeye kazi ghafla, atatakiwa amlipe mwajiri wake, arudishe mshahara wa mwezi mmoja. Vinginevyo atoe taarifa mwezi mmoja kabla. Au kama kwenye mkataba wao wa kiajira wamekubaliana zaidi, maana wakati mwingine kwenye mikataba ya kiajira wanakubaliana zaidi. Japo sheria inataka usiende kinyume na sheria, ila unaweza ukaboresha na zile haki ziwe sawa kwa kila upande. Kwa hiyo kama mkataba wao wa ajira walikubaliana kwamba basi upande mmoja ukitaka kusitisha utoe taarifa namna gani, basi mfanyakazi naye anatakiwa atekeleze vile ambavyo mkataba umeeleza.
Sawa.
La ajira ni mwachie mheshimiwa
La ajira ya watoto hiyo nafikiri mada hiyo ni tofauti, lakini unaweza kujibu tu kwa ufupi kabisa. Wengi hao wawili wote wamezungumza hiyo swala la watoto juu ya ajira hizo za utotoni.
Sheria ajira kwa ajili ya watoto, tukiangalia hata sheria ya mtoto ambayo inaelekeza kabisa kwamba mtoto anaweza akaajiriwa akiwa na miaka 14. Anaweza akafanya kazi, lakini anafanya kazi zile ambazo hazitakuwa na uharibifu ama zitakuweza kupelekea yeye akaathirika kiafya au kimaendeleo ama kushindwa kwenda shule. Na vile vile hata kama mtoto amemaliza darasa la 7, vile vile anaweza akaingia kwenye ajira kama tu umri wake ni miaka 14 na kuendelea juu. Na cha msingi ambacho pale vile tunaangalia kwenye sheria hapa ni wazi kabisa, sheria inaelekeza kwamba mtoto huyo basi asifanye kazi zaidi ya masaa 6 au vile vile afanye kazi sawa sawa na umri wake. So unampatia mtoto kazi kubwa wakati umri huo hauwezi kumruhusu. Na vile vile mtoto Anaweza akafanya kazi ambayo haitaweza kuathiri afya yake au maendeleo yake, na vile vile mtoto asifanye kazi zile za kwenda usiku. Unamwajiri mtoto mdogo kufanya kazi kwenye baa usiku, haiwezekani. Au unamwajiri mtoto kufanya kazi za ulinzi, haiwezekani. Hizo kazi za usiku mtoto mdogo haruhusiwi. Na vile vile mtoto haruhusiwi kufanya kazi zile za kulazimishwa, labda ile wanasema forced labor. Labda umemtumia ushawishi, umemlazimisha kufanya kazi fulani, na mtoto hatakiwi kufanya shughuli kama hizo. Na endapo kama mwajiri atajikuta kama amefanya kazi za namna hiyo, amemwajiri mtoto mdogo kwenye shughuli kama za namna hiyo, sheria inaelekeza kabisa kwamba huyo mtu anakuwa amefanya makosa, na kwa kuwa amefanya makosa basi anatakiwa kulipa faini ambayo sio chini ya 100,000, au vile vile anaweza akaenda jela miezi 3, au vyote akalipa, akaenda jela na vile vile kulipa faini. Au vile vile sheria vile vile inaelekeza kama anaweza tu akalipa faini, au vile vile anaweza akaenda jela miezi 6 kama mtoto atakuwa amelazimishwa kufanya kazi zile ambazo sio stahiki yake, kwa hiyo kwenye level first labor. Na vile vile mtoto anatakiwa kupata ajira, yani ujira wake kutokana na kazi ambayo anakuwa amefanya. Lakini kazi anayotakiwa kufanya na ule ujira wake vilingani. Ndio. Na vile vile mtoto anatakiwa kufanya kazi kwenye mazingira hatarishi. Ndio vitu vyote ambavyo sheria inaelekeza.